Mwalimu?
Nasema assignment hii kwa nini?
Ngumu ngumu kidogo imetushinda.
Semi, wasema sitaweza kujua kama ni ngumu.
Si ndo hapo kidogo mwalimu, tumejaribu kufanya exercise hapo kwenye makosa ndo aanze kuturekebisha.
Wewe
Eh,
karibu watu wachache sana.
ni tuma ya kwangu Karoshi Pamba Official.
In the building.
Karoshi. Nani hakufanikiwa kufanya jamani? Kabla tujaendelea. Lydia, kwa ilikuwaje hakufanikiwa kufanya?
Mwalimu, mimi nilipata tatizo moja tu. Kuna hii kamera huwa naitumia, ni nzuri sana kwenye kurekodi, inaitwa Final Cut Camera. Sasa huko hivi ndo kuna behind the scene nyingi. Sasa nikijaribu kuziweka kwenye nanili, kuzituma kwenye nini, kwenye CapCut ili niziedit, yaani sizipati kwenye gallery. Yaani nimeshahangaika siku nzima ya leo, sizioni. Nimejaribu kujitumia WhatsApp lakini hamna.
Na au inakuwaje?
Eh, hiyo application ilivyo, yani videos nikitaka kuzirekodi haziendi gallery wala sehemu yoyote, zinakuwa tu ziko humo humo kwenye hiyo application, hazitoki sehemu nyingine yoyote.
Na hauwezi kuedit mo.
Kwani tu humo inagoma, maana nilikuwa nikisha record ninazipost CapCut. Sasa ile kwenye kupost zinagoma, kwenye kuoverlay pale zinagoma, yani nimehangaika sana leo.
Aika, nimeona uli raise mkono.
Ya hii hapa, hii na mwingine unaweza.
Aika, niona umenyosha mkono.
Coach, mimi nimeshindwa ku download hizo nini picha za kutumia kwenye overlay kwenye ile app ya nini
Excel.
Pexels.
Kuweka
Nilishare kwenye group, sasa mwalimu sijui nilimuelewa vibaya, mwalimu Dukahuru kwamba atashare other app suggestion au nilimuelewa vibaya.
mimi kwa kweli leo nilikuwa niko juu juu, kwa hiyo sijakuwa kwa umakini. Kwa hiyo sorry, kwa hiyo ulivyoshindwa kuweka hizo ikashindikana kabisa hata kufanya tu assignment nzima.
Kuifanya nilivyoona nimeshindwa hivyo sikuifanya, nikasema ngoja nisubiri hizo nani suggestion za app nyingine.
Okay. Aisha,
Madam, nimefanya. Ndio.
sijaona
Sorry madam, kuna kitu nafanya, nitarudi.
so far ambaye amefanya ni Haira, Karoshi, Aika ndio akapata changamoto. Hii naona watu wengi hamja nini. Na pia Miriam naona pia ulipata changamoto. Miriam uko class? Miriam uko class?
Sijajua kama ni Miriam mimi, ila mimi nilisema nipo field, kwa hiyo mazingira ya kurekodi video nilishindwa, lakini nimefanikiwa tu kufanya ile zoezi la voice over, nadhani.
Nitaiposti.
Sasa sijui tuendelee au tufanyeje, kwa sababu naona kama hii assignment wengi imekuwa kama vile ni changamoto, kwa sababu leo nilitaka tuanze topic ya zile sales content. Mpo confident niendelee au turudie tena topic ya jana kwa umakini zaidi, kwa sababu leo nilitaka tufanye something different kabisa.
Kwangu mimi naona turudie, sijui watu wengine.
Aya, wangapi wanasema turudie topic ya jana? Naomba ni raise hands ili tujue tunafanyaje. Haya, jana nataka tujue kwanza kama tuko pamoja kuanzia topic tuliongea to the topic yenyewe tulivyoongea. Naye anaweza akatufanyia tueleshe tu jana tulifanya kuhusu nini, tulifanya kuhusu topic gani, ili at least nijue kama from the beginning tulielewana au tunaanza fresh. At least an idea ya what we did yesterday, kitu gani tulifanya jana. Aika, Haira, naona umenyosha mkono au?
Tulidiscuss kuhusu logo, jinsi ya kuweka logo kwa kutumia overlay na kuweka overlay kwenye video na sijui nisemaje hapo. Kwa hiyo tulianza na ya kwanza, tukatuonyesha jinsi ya kuweka logo kwenye bidhaa zetu kwa kutumia CapCut, na topic ya pili ikawa jinsi ya kutengeneza overlays ya videos na kuongezea vitu vingine. Niko sawa?
Yeah, uko sawa.
Naona maelezo yangu yameishia.
Haya, mwingine wa kuongezea Aika.
Na kuandaa behind the scene video, sijui ndo hizo au ni
Kwa hiyo mnataka tuanze kuanzia kuweka logo au tuanze kwenye wapi? Niambie sasa ili tujue kama tunaanza kila kitu afresh kama ambavyo Haira alivyotaja au tunaanzia wapi. Nasema tuanze fresh. Eti. Nasema tuanze
Tuanze fresh, coach.
fresh. Kuanzia kwenye everything.
Mwingine
Miriam, nimeona umenyoosha mkono. Haya. Aika.
tuanze fresh, na pia kwa mimi hapa ile shida yangu ya nani ya pixels inakuwaje, au kama kuna apps zingine ambazo naweza kutumia.
Okay. Okay. Haya. So jana ngoja nifungue hapa na share screen yangu. Jana tulifanya kuhusu namna ya kuweka logos na kufanya overlays. Nitaonyesha alternative ambayo unaweza ukatumia kupata B-rolls, japo hiyo ni website, sio application. Ngoja ni share screen yangu hapa. Unaona screen yangu?
Ndiyo.
Haya. So Tunaanza sasa. Nilisema jana CapCut, tutafungua CapCut, sawa. Tutakuja kwenye new project. Nategemea sasa ni logo yako umeweka file gani. Tuassume sasa hapo, ngoja tufungue video ambayo tayari tulisha edit. Let's see which one. Nice. Okay, tutumie mfano hiyo hapo juu. Sawa. Ngoja nitumie hapa ya juu ambayo ndio iko recent, ile video tuliotumia jana. So to assume hiyo ndo video yetu, sawa. Tumesha, let's say maybe na maybe Nisa Beats Kitchen labda au Nisa Beats Homeware, nauza let's say glasses, sawa. Nataka sasa kuweka logo yangu. Alafu kitu kingine ambacho nilisahau kuambia, sijajua watu waliotengenezeni logo kama waliwatumia, kuna ile wanasema ambayo haina background, tunahitaji tu ile logo, kwa sababu wengi naona mkiweka pale kunakuwa kuna kama li square inakaa pale. Kama ngoja nionyeshe mfano. Highlights, okay, nikitumia mfano wako.
Ya sawa, na mimi nataka niseme hivyo hivyo.
Haya. Nimeona Khaira una umetumia hapa. Yes, unaona kama hii video ya Khaira, unaona hii logo hapa, hii hapa. Hii sasa inatakiwa mtu anapokutengenezea logo yako akupe something like this. Unaona mi logo yangu ilivyo, ngoja nijaribu kuweka overlay hapa afu uone logo yangu jinsi ilivyo. Unaona nikiweka inakuwa haina background. Sawa? Ukiwa hapo unaona kawaida ina background nyeupe, lakini ukibonyeza inatoka background. Kwa maana hiyo uki-add, unaona inakuwa haikai box lile kama ambavyo Khaira inavyotokea. Kwa sasa sijajua kama utaweza kupata access ya huyo mtu aliyekudesignia logo yako, lakini ili logo ikae at least vizuri, kama unataka una nia kutumia logo, akupe ambayo haina background, au kama kwa issue yako sasa maybe ni kumpata designer alikudesignia logo yako ni shida, unaweza ukaandika kwa maneno. Sawa? Tuassume sasa hii inatoa idea nyingine, utakuja kwenye text hapa, utabonyeza text, utabonyeza add text kama ambavyo kama unataka kuandika caption, sawa? Then utaandika, let's say hii ni Khaira, si jina lako naandika sawa,
Sawa.
Khaira Glassware, sawa? Kwa hiyo utaipinch vidole viwili, utaiweka kwa hapa, sawa? Then sasa hapa kuna hizi panel tofauti tofauti, inategemea sasa kama utataka ikae hivyo hivyo au unataka kubadilisha rangi kutegemea na video, kwa sababu saa zingine video zingine ziko very bright, ukiweka maneno meupe maneno yako hayatotokea vizuri, sawa? Kwa hiyo unaweza ukaja hapa styles, ukija hapa utaona hii text hapa, utabonyeza text, utabadilisha rangi tofauti tofauti kutegemea na kama hii video yangu hapa kidogo iko dark, kwa hiyo nikiweka mfano rangi kama nyeusi, unaona maneno hayatotokea vizuri. Kwa hiyo unaweza kuweka white. Adjust size. Hii nadhani jana sikui point out, lakini naongelea sasa hivi kwa issue ya kama unashindwa ku-access maybe designer wako, maybe hauwezi tena ku reach out, unaweza ukaweka tu maneno Khaira Glassware kama kawaida, ukabonyeza hapa ku accept, sawa. Ukitaka sasa iwe mwanzo mpaka mwisho wa video, kwa sababu hapa kama iko hapo inamaanisha video ita play, ita play, itafika hapo itakata, sawa. Kama video ni ndefu sana, utakuja hapa kwenye panel, utapeleka, alafu utabonyeza hapa lasting text, kwa maana kwamba itakaa mwanzo wa video mpaka mwisho. Kwa hiyo Sawa eh? Kwa hiyo issue ya logo tumeelewana mpaka hapo.
Ndio.
Twende sasa overlay. Overlay tulisema tunaweza kuweka picha za bidhaa zetu lisi tunataka kuongelea, lakini pia tunaweza kuziweka zile B-rolls. B-rolls nilisema ni zile video ambazo zinaelezea kitu ambacho unachokiongelea. Sawa. Kwa hiyo let's say mfano hii ni tuna bado ni Khaira Glassware, ngoja nirudishe maneno Khaira Glassware. Sasa hapa maybe nataka niingize kitu, mfano nataka nifikirie idea ya kuweka picha. Tuweke picha gani? Ngoja. Kuanzia overlay. Sasa tutaenda hapa overlay, hapa kwenye hizi panel huku chini tutabonyeza overlay, tutabonyeza add overlay. Sawa, zitatoka gallery yetu itafunguka. Tutakuja kwenye videos. Mfano nataka kuongelea maybe hii glasi inaweza kutumika maybe kwa ajili ya celebrations za graduation. Sawa, mfano naongelea hii, naelezea sasa. Mfano utaingizia video yangu, unaona itatokea kwa juu. Sasa inategemea kama nataka ifit the whole screen, hii ndo kai nikiwa naongea ielezee, au kama ningekuwa nafanya talking video. Talking video ni ile ambayo mimi naongea sasa, sawa. Kwa maana nitaiweka somewhere hapo, una pinch kidole gumba na hichi cha pili una pinch ku adjust. Kama Khaira hapa tuliona Khaira ulifanya eh? Khaira nidhani aliweka. Kuwaelezea. Yes, kuhusu biashara. Khaira aliweka hapa. Kosa, yes. Naona Khaira alipoweka hapa akawa anatuelezea kwamba behind the scenes ambavyo alikuwa anafanya video yake. Sawa. Kwa hiyo hapo talking head ni hivyo ambapo Khaira hapo anapoongea. Ukisikia talking head video ni ambayo wewe umekaa unaongea. Kwa hiyo hapo ukiweka kitu kingine kwa juu, hiyo ndo overlay. Kwa hiyo hapo Khaira kaweka video, maanisha hiyo ni B-roll. Sawa. Kama angekuwa na picha tu ameshikilia, ingekuwa ni kawaida tu picha. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya overlay, kuwekea kitu. Either unaweza ukaipitisha screen nzima, au kama unaielezea kama Khaira anavyoelezea, ukaiweka tu kwa kipande tu pembeni. Tumeelewana mpaka hapo?
Ndio.
Ndio mwalimu.
Haya, na kingine nikasema mweke text kwenye video zenu. Faida ya text, mtu ni rahisi kuweza kujua video yako inahusu nini. Kwa sababu watu sasa hivi wengi wanasikiliza, wanaangalia video bila sauti. Wangapi? Mimi na hakika wengi humu tunaangalia video bila sauti, si ndio? Lakini ukiona mfano video ina maneno yamewekwa hapo mbele, ni rahisi wewe ku unmute kama haina caption video nzima. It's either uweke caption video nzima au zile sekunde za mwanzo uweke video yako inahusiana nini. Sawa. Mfano tungesema sasa, mfano kama ndo nishaweka overlay yangu hapa, punguza hapa, nataka sasa nielezee kwamba hii glasi inaweza kutumika kwenye graduation. Sawa, utakuja, utarudi, kurudi unabonyeza hapa, unarudi, utabonyeza text, utabonyeza add text. Sawa, itatokea neno lingine. Nitaweka hook ambayo mtu akiona hapo kwenye page yangu atakuwa interested kufungua. Sawa, unaweza ukaandika mfano fanye yako kuwa luxury.
Sawa, eh? Tuta adjust hapo. Kwa hiyo inamaanisha mtu, umeona faida ya kuweka hiyo. Kwa hiyo inamaanisha mtu kama mfano ana graduation au mtu anajua graduation au ni msimu wa graduation, automatically mtu akikutana na video yako, hayo maneno hapo ya mara ya kwanza itamfanya awe interested hata kuweka sauti ili asikilize video yako, tofauti na akija tu akikuta video hivyo, unaona, afu let's say ka mute sauti, hata anaweza tu akaswipe akatoa. Tofauti na mtu akija akikuta video iko hivyo, atakuwa interested hata kama ni mwanzo tu, sekunde za mwanzo tu. Kwa hiyo inamaanisha automatically mtu atabonyeza, ukienda Instagram atabonyeza, kuna kisehemu hapo kinakaa kama vile kama ikiwa kuna sauti inatokea na kama ikiwa muted inawekwa kama imekatwa hivi muted. Kwa hiyo automatically atabonyeza kutaka kusikia video inahusu nini. Kwa hiyo tumeelewana kwa nini nawaambia ni lazima, yani kuweka text, either uweke caption, of which caption inachukua muda kidogo as unavyoendelea kupractice ndo utaweza jinsi ya kuweka caption video nzima, kwa sababu Kiswahili ni kipengele kidogo, inabidi uandike step by step, kila neno inabidi uliandike, tofauti na English. Ukiweka tu kama nani video yako umeongea English, utakuja tu hapo kwenye auto caption. Ukibonyeza auto caption, unaona itakupa kama umefanya voice over, utabonyeza voice over. Kama ni video umerecord tu kawaida hivyo kunaongea, utabonyeza video alafu uta generate. Ukigenerate automatically, kama unaongea English ita generate video nzima, utafanya edit kidogo tu kwenye baadhi ya maneno, lakini kwa Kiswahili inabidi uandike neno moja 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 video nzima. Sawa. Kwa hiyo ni lazima uweke text kwenye video yako yoyote. Watu hawasikili, waki play videos hawaweki sauti asilimia kubwa. Kwa hiyo unapomwekea hapo text anajua kabisa okay, anafungua. Akiona hivi maneno hapo mpaka mwisho ataweka sauti ili asikilize video yako. Tuko pamoja
Yeah, ndiyo mwalimu.
mpaka hapo? Leo wote tuko on the same page?
Mwalimu, mimi na swali hapo kwenye hiyo ya kuweka caption.
Uh-huh. Yes.
Hivi hii si ndio kama ile ambayo anaikaga Dukahuru pale video zake zinavyoanza?
Yes.
Ndio hiyo hiyo.
Yes. Yani it's the same idea. Sema yeye anatumia Canva.
Ah, sawa.
Kwenye Canva ile inaitwa cover page. Ile inaitwa cover page. Ngoja nikuonyeshe tu just an idea. Ukija Canva hapa, sawa? Tuko pamoja wote.
Yes.
Ukija Canva utaweka Instagram Reels cover page. Ile inaitwa cover page. Cover page kwa sababu ndio mtu anapoingia kwenye page yako, that's the kitu cha kwanza ambacho anachokiona. Sawa, eh? Kwa utakuja kwenye Instagram Reels cover page. Unaona? Kwa utafuta nani gani ambayo unataka iwepo. Vile vile kama nilivyoelekeza, utabadilisha kufanya brand colors zako. Sasa tunataka kutumia let's say hii hapa. Hii hapa. That means inabidi mwisho wa siku ulipie, lakini let's say we're gonna try hii hapa free. Unaona? Hii ipo free. Kwa hiyo uta edit tu, lakini kama nilivyosisitiza, ukichagua template moja iwe ni hiyo hiyo, sio leo unatokea sijui cover nani, cover page hii, cover page hii inakuwa sio attractive. Unaona kama mwalimu Dukahuru ambavyo page yake ilivyo, cover page yake zote zipo consistent. Kwa hata ni rahisi hata brand yako kuwa recognizable. Mtu akiona anajua okay, huyu ni Susu Brand ya Susu. Okay, huyu ni Jada Store. Tofauti na leo ukiweka sijui hii, inakuwa kidogo usumbufu. Kwa hiyo kama vile nilivyoelekeza tu, utatoa kama ni background hiyo uitaki, utafuta, unabonyeza background, unakuja hapo kwenye hichi dustbin unafuta. Then kama ni hizi elements hazisuit brand yako, utatoa, utaandika tu. Fahamu graduation, fanya graduation yako. Ngoja ni copy ni paste. Andika tena. Kwa hiyo adjust maneno yako ya fit vizuri. Sawa. Hapa unaweza ukabadilisha kuweka your brand colors. Mimi brand colors yangu ni hizo. Utaandika Haira Glassware. Au pia unaweza kuweka logo yako, ni maamuzi yako mwenyewe tu. Lakini this is just a sample. Kwa hiyo kama hiyo tick, fanya graduation yako iwe luxury kwa 2024. Then utai download. Sawa. Tuassume sasa video yetu hii iko tayari. Tuna assume, sawa. Tumeshaweka hivyo. Then ili isiwe just a video iwe boring tu, tutakuja tutabonyeza audio kama nilivyoelekeza, tutabonyeza audio, tutaweka voice over. Sawa, tuta record voice over yetu. Tukimaliza sasa, kwa assume tushamaliza kurecord voice over, tutai export. Inaonyesha sasa ukinanili inavyokuwa, ukipost inavyokaa. Sawa, tu assume sasa tunataka kuja kwanza so far mpaka hapo, ngoja nirudi kwanza niwaangalie macho kwa macho. So far mpaka hapo tumeelewana, tuko pamoja?
Ndio. Yes.
Haya.
Mwalimu, mimi hata sijajua hiyo ni nini, maana ndo ninaingia, nisamehe.
Nilikuwa na
Hiyo ni app gani? Hiyo ya kuandika. Hiyo ni app ipi ambayo umetumia kuandika?
Canva.
Oh, Canva.
Yes, Canva.
Mwalimu, huko tunapoendelea ndo unaenda kutuelekeza jinsi ya kuweka ile ambayo umetengeneza kule kwenye Canva.
Yes.
Ah, aya, sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tulianza, nilikuwa naelewesha jinsi ya kuweka nani logo na overlays. Tumerudia jana, maana watu walisema hawakuelewa. Kwa hiyo nikasisitiza kwamba unapoweka logo hakikisha designer wako anakupa ambayo ni transparent. Transparent mfano wake transparent tutaonyesha, lakini tukasema kama mfano hauna access kumpata designer wako ili akupe transparent, unaweza ukaweka text, ukatumia text. Unaona hapo tukamtumia Haira Glassware. Mfano Haira angekuwa anauza glass, sawa. Na idea hii video tulisema tunataka tuonyeshe kwamba kwenye sherehe za graduation hizi ndo glasi ambazo unaweza ukazitumia, sawa. Kwa hiyo nikaonyesha idea ya kwamba lazima uweke text, kwa sababu watu sasa hivi wengi wanaangalia video bila kuweka sauti, lakini unapoweka kitu kama hicho mtu anajua kabisa video yako inahusu nini. Tuko pamoja Susu?
Ndiyo mwalimu.
Haya. Sasa hapa tuassume tushai download video yetu, sawa. Tunaenda sasa kupost kama kawaida. Ili kupost, unaona screen yangu? Screen yangu unaona?
Ndiyo.
Hapana.
Hatuoni, mi sioni.
Haya, dakika moja.
One minute. Hapo mnaona?
Hapo tunaona.
Haya. So hapa ndo tunafanya kama tunaenda kunini? Kushare post yetu. Sawa, video yetu ya Reels ile ya ifanye nani graduation yako ya luxury. Tutabonyeza kama kawaida hapo plus sign, tutabonyeza video yetu, tutaelekeza hapa kwenye Reels kwa sababu automatically ukifungua hapo inakuja kwenye post. Post tutakuja kwenye Reels. Sawa, Reels tutabonyeza hiyo video, tutabonyeza next. Sawa. Hapo video yetu ndo tunaelekea sasa kuipost. Tutakuja next. Sawa, tutakuja next. Sasa kwenye kuweka ile cover for page yetu, unakuja hapa kwenye edit cover. Sawa, tutabonyeza edit cover. Ukija kwenye edit cover utaonyeshwa add from camera roll. Tuko pamoja?
Ndio, ndio.
Mwalimu, baadaye urudie kidogo, sijaelewa.
Nirudie kwenye hapa kwenye kuweka cover page au
Hapo hiyo next hapo nilikuwa sijaelewa, yaani nilikuwa naona unaenda haraka haraka.
haya, ngoja nirudi. Assume glasi yetu. Sawa, video tushaitengeneza. Tutakuja hapa kwenye plus sign, tutakuja kwenye kuchagua huku. Unaona hichi kikasa nachokichezea hichi. Tutakuja kwenye Reels, kama una post Reels kawaida. Tutachagua video yetu. Sawa? Then tutachagua, tutabonyeza next kama ndo tunataka kuipost sasa video yetu. Next. Ikishafika hapa, sawa, kwa sababu tayari tuna voice over tulishaitengeneza kule kwenye nanili, kwenye CapCut yetu. Kwa sababu tulitengeneza kwenye CapCut yetu, hatuna haja tena ya kufanya chochote, kwa sababu hapa kawaida utaletwa hapa, maybe kama unataka ku add music, sisi tushaweka voice over yetu, kwa hiyo hatuhitaji kuweka muziki, sawa. Kwa hiyo tutabonyeza next, then tutakuja next huku chini kama ambavyo unataka kupost Reels, bonyeza next. Hapa sasa ukishafika hapa, unaona hapa imeandikwa preview, imeandikwa edit cover, alafu kuna sehemu ya write captions. Sawa, tuko pamoja mpaka hapo sasa?
Ndio.
Haya, tutabonyeza edit cover. Hii hapa edit cover. Tukifungua edit cover, kuna option mbili za kuweka cover page. Option ya kwanza, unaona hii ndio video yetu. Option ya kwanza, kama hauna cover page ile, mfano uta adjust video ikalie wapi. Tunaona kufanya hivi inabadilika, lakini sisi kwa sababu tayari tuna cover page yetu tushaitengeneza, tutakuja kwenye add from camera roll, kwa maana kwamba tuna add cover page yetu kutoka kwenye gallery yetu ya simu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Tutabonyeza add from camera roll, tutabonyeza hiyo hapo cover page yetu.
Ndio mwalimu. Ndio.
So umeona imekaa?
Yes.
Ili tuiadjust, mtu akija kwenye profile yetu ikae vizuri, kwa sababu saa nyingine ukiweka tu hivyo bila kuiadjust, mtu akija anaweza kukuta neno limekatwa, neno limeanzia chini. Tunakuja kwenye profile grid hapa. Sawa? Umeona kwenye profile grid unaiposition. Unaona watu wengine, unaona kama tulikuwa tujaiposition vizuri ingekatwa maneno hapo. Sawa? Au maneno yangekatwa hivyo. Hatutaki maneno yetu yakatwe. Tunataka mtu akija kwenye page yetu asome maneno yawe full ili ajue video inahusu nini. Tuta adjust ikae katikati. Umeona inapokuwa, tutabonyeza done. Tunaona hapo inapokaa sasa. Mbona maanisha kwenye page yetu mtu akija ataona hivi. Then tutaandika caption. Caption muhimu sana kuandika. Tutaandika caption, sawa. Unaweza kuweka hashtags kutokana na kitu ambacho unachotaka kukipost.
Sawa? Kwa hiyo tushamaliza, macho tumeshaandika caption, tutapandisha juu, utaweka location. Location ni muhimu sana kwenye post zako. Sawa? Kwa hiyo kama ni Dar es Salaam utabonyeza Dar es Salaam. Kama location yako hapo ukiswipe haipo, utabonyeza kwenye huu mshale hapo. Chap. Then utaangalia hamna location, utabonyeza kwenye search. Tuseme tuko Mbeya. Haira Glass tuko Mbeya. Sawa, itakupa option ya Mbeya. Utabonyeza. Chap. Kwa automatically Reels yako itaonekana location yake ni wewe ulipo uko Mbeya. Then tutakuja kushare. Tuko pamoja? Tutashare. Tukishare kwenye page yetu itaonekana hivi. Tunaona kwenye page yetu itakapotokea maneno yamekaa vizuri, hayajakatwa, yako centered. Mtu akija kwenye page yetu ataona hivi, akibonyeza video inaanza. Tuko pamoja? Nirudie.
Tuko pamoja mwalimu.
Mwalimu,
Kuna mtu hapa nimesikia kama amefanya nani?
ni mimi mwalimu, mimi nilikuwa naomba au huku mimi nimeelewa. Nilichokuwa naomba ni kwamba haya maneno uliyoyaandika haya ndio sijaelewa umeyatoa kwenye Canva au maana tulikuwa tunatumia Cap network ilikata, sijui ikatoka nikarudi tena nikakuta kushamaliza kuandika maneno.
Sasa yale maneno tumepata kwenye Canva.
Ah, maneno tumechukua kwenye Canva.
Hii inaitwa cover page. Ndio maana nikasema ukienda Canva uta search, tuseme ushatengeneza video yako, sawa? Ukienda Canva utaenda kwenye search, utaandika Instagram Reels cover page. Utakumbuka hayo maneno?
Ndio mwalimu.
Au kama
Ndio mwalimu, nitakumbuka.
ngoja. Nani anaweza akatuandikia kwenye nanili, kwenye chat? Yoyote tu atuandikie kwenye chat hapo Instagram Reels cover page. Kwa hiyo ukija hapa nasisitiza, angalia hizi ambazo hazina background. Ukiweka hii yenye background, ukija kudownload itakwambia ulipie. Kwa hiyo tumia ambazo hazina background. Unaona? Ukiona pro ujue paka uwe na subscription. Kwa hiyo tafuta zile ambazo ziko free. Unaona kama hii hapa iko free. Utakachokifanya utabadilisha tu brand colors zako na kila kitu, na ndio tulichokifanya hapa. Umeona? Ndio tulichokifanya hapa. Tumeweka maneno yetu, labda kama mfano unataka kubadilisha uweke brand colors zako, unaweza ukabonyeza hapo background, rangi ndio hizi hapa, utazibadilisha. Unaona eh? Maneno ukafanya wewe meupe, ni wewe mwenyewe tu, mimi nakupa tu idea, ni wewe mwenyewe unapotaka iwe. Then ukimaliza kama kawaida, utakuja tu hapa, utakuja hapa, uta download, unaweka hiyo PNG, una download hapa. Ukidownload ndio ile sasa kule ambayo tumeipata. Tuko pamoja mpaka hapo?
Sawa mwalimu, hapo nimekuelewa.
Na nasisitiza pia, ukitengeneza cover page, na mara mwisho najua nilielekeza, lakini nakumbusha tu pia, ili to maintain consistency ya template zetu. Hii inaitwa template, ili tusionekane leo huyu kesho hivi. Unatumia hii hii. Unafanyaje? Nilielekeza kuduplicate. Sawa, unachukua kidole gumba na hichi cha pili una pinch hivi, then unakuja huku chini una duplicate.
Mwalimu uonekane.
Umetoka mwalimu?
Hatukuoni mwalimu.
Mwalimu hatukuoni.
Haya, ngoja nirudi.
Mnaniona? Hapo mna haya,
Ndio, hapo sawa.
kama hivyo nilivyokuwa nasema, tunataka brand yetu iwe recognizable. Yaani mtu akiona tu hii anajua ni Haira Glassware, anajua ni Deda Store, anajua ni Susu. Utakachokifanya kila unapo ili umaintain ile na pia page yako ina muonekano mzuri, utakuja Canva ile ile template ile sehemu uliofungua, utabonyeza, utachukua kidole gumba na hichi cha pili, utafanya kama una pinch, then utakuja huku chini uta duplicate. Sawa, duplicate nyingi nyingi. Kwa maana hiyo ukishafanya video yako, sawa, utakuja utabonyeza tu hii ya pili, sawa, uta edit maneno maybe glassware utakuwa nazo kama event plan, let's say mfano sasa tuna glasi zetu tunataka tuzi advertise kwa event planners, sawa. Kwa hiyo hii itakuwa ya pili, then vile vile ukiswipe either pembeni utakuja namna ya kutunza. Sasa inategemea sana video uliotengeneza. Utakuja kuweka hapa cover page yako, namna ya kutunza glass zako kwa mama, namna ya kutunza glasi zako zisivunjwe na watoto. Naandika tu mfano, natoa tu mfano, sawa. Kwa namaanisha tunaona tuna maintain consistency. Ya kwanza ilikuwa hii, ya pili ilikuwa hii, ya tatu ilikuwa hii. Kwa hiyo utakachokifanya ukisha duplicate, utakachokifanya unakuja tu Canva, unabonyeza tu, una edit maneno, una download, unaenda kuweka kwenye video yako. Ngoja sasa ni download hizi zote alafu tu post kama tatu, muone jinsi ambavyo page itakavyopendeza, itakavyokaa vizuri, muonekano mzuri. Na nilisema mfano tukija nimepinch ile, nimechukua kidole gumba na hichi, utaangalia ni template ni ya pili, ya pili, namba 2, namba 3. Kwa maana hiyo tukija ku download, kubonyeza download, tutakuja hapa. Hapa itakuonyesha option ya all pages. Na sisi hatutaki zote tuzidownload. Sawa. Kwa hiyo utabonyeza hapa ili tuweze ku highlight page tunayoitaka tu. Sisi tunataka page namba 2 na namba 3. Then tutabonyeza done. Tuta download. Hapa nimeeleweka.
Ndio.
Then tutakuja Instagram na ile ile moja video hiyo moja na fanyia tu mfano ili muweze kuelewa. Sawa. Tutakuja Reels, post mara 3. Mpaka hapa tutakuja kwenye edit video, edit cover, tutaiweka ile. Tutakuja kwenye profile grid, tunaona imekaa vizuri. Kwa hiyo maanisha mtu akija ataona hivi. Tuta share. Hiyo ni ya kwanza. Tunataka kuweka 1 minute, 1 minute. Hiyo ya kwanza tumeweka hapo. Mnaona screen yangu, nimesharudi. You can see my screen, yeah?
Ndio.
Haya, tuwashuka ndio video yetu Ina nanili hapo ina load.
Yes.
Sawa eh? Tutakuja kwenye plus ile ile video naitolea tu mfano. Tutakuja kwenye reels, tutaiclick ile video yetu, tutabonyeza next, tutabonyeza next tena kama una post, tutakuja kwenye edit cover, tutafuta tutashow sasa ni video nyingine, lakini nataka tuonyeshane mpango mzuri ukiweka cover page nzuri. Tutashare. Sawa. Tutapost nyingine tena, namna ya kutunza glassware. Tutabonyeza hiyo, tutabonyeza hiyo. Nafanya haraka kwa sababu wote naona tumesha nini. Nataka tuonyeshane mpango mzuri ambavyo page yako itakavyokuwa ukiweka cover page nzuri. Na of course unaweza kuweka mix, siku unaweka picha tu, siku unaweka video. Ngoja tuone kishamaliza kuupload zote. Inachelewa. It's taking long. Ngoja ya upload tuone itakavyokaa. Lakini so far kuweka cover page tumeelewana. Unaweza ukadesign kupitia Canva au ukaweka text, lakini pale kwenye edit cover ukaweka tu kipande cha ile video ambayo maneno yanapoanza. Tuko pamoja?
Ndio.
Umeelewa?
Mtandao unasumbua. Tusubiri au umeshapata the idea?
Mwalimu, hapo ukishaziposti pale kwenye Instagram yanaonekana yale maneno. Kwa hiyo mteja ina maana itabidi ambaye hajui sasa kama video iko kwa ndani, kitu gani kinamuonyesha kwamba iko kwa ndani kuna kitu kinaendelea.
Haya maneno ndio maana nikasema haya maneno lazima haya maneno ambayo yatamfanya mtu aweze kuwa attracted kufungua. Mtu akishaona fine condition yako ya luxury automatically, kwa sababu hii ndio sawa post.
Eh,
Akifungua ataona hivi. Automatically tunaona inavyojipanga glassware na kuwa nazo kama event planner. So unaona page inavyojipanga vizuri. Subiri na hii hata itakayomalizika kuposti.
Okay.
Unaona page inavyokaa?
Huku lakini hatuoni.
Unaona page inavyokaa?
Eh, hapo umerudi sasa.
Kwa hiyo automatically mtu akifungua page yako ataona okay, namna ya kutunza glasi zako zisivunjwe na watoto. Atabonyeza. Then ndo video itaanza kuplay sasa.
Sawa.
Umeelewana?
Eh.
Kwa hiyo hiyo ndo faida kubwa ya kuweka cover page. Page yako inakuwa ina mpangilio mzuri. Unaweza ukaweka behind the scene na kupanga nini. Yaani hivyo. Ngoja nifute sasa, labda itakuwa ishaonekana. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya kuweka cover page kwenye video yako. Au pia kama unataka ionekane, wewe mwenyewe uonekane, unaweza ukaedit pale, ukaweka kama sura yako inakuwa more impressive. Unaona kama cover page zangu siku hizi napenda ionekane, ina bring more, mimi ndo ninavyoona, kwa sababu nafundisha mambo ya content, kwa hiyo inakuwa more nani, Mtu anakuwa more interested kuangalia. So unaona kama hizi mimi nime adjust tu maneno imekaa hapo. Sawa. Fahamu aina za tripod, mtu akija hapa anaona kabisa okay, it's fahamu aina ya tripod. Of course atafungua. Unaona? Unaona maneno yanakuonyesha. Unaona hapa sijaweka sauti, lakini unaweza kusoma maneno. Kusema sasa sikiliza maelezo, ndio mtu sana kwa okay, ana unmute.
Utaingiza hiyo stick yake,
Unaona?
then unapokuja kwa
Tumeelewana faida ya kuweka maneno kwa mbele.
Yeah, nimeelewa.
Jitahidi muweke maneno kwenye video zenu. Haya, ngoja nirudi niwaone. Haya, mpaka hapo so far tunaenda vizuri eh? Nimefurahi kama ameelewa na taweza sasa kuproceed na assignment. Eti yeah, I'm glad nimeelewa. Aika umenyosha?
Ndio mwalimu.
Mwalimu, mie issue yangu tuna solve vipi? Kuna app nyingine naweza kutumia?
Yeah. Okay, umenikumbusha. Bora umenikumbusha. Kuna hii moja ambayo mimi nilikuwa natumiaga a while back lakini bado ipo, inaitwa Pixabay. Lakini sasa itabidi uje nani, uingie Safari. Unaona? Pixabay na alafu una nili. Okay. Unaona kwenye Pixabay ukifungua,
Iko na videos pia?
yes, utabonyeza hapa, unaona photo inapaka illustrations, inapaka vectors, inapaka nyimbo, inapaka sound effects, inapaka zile gifs zile za kuchekesha chekesha watu wanapita pita hivi. Kwa hiyo utabonyeza video, then japo hii iko very limited sana, sio kama nani, unaweza ukaandika tutumie nini, hair products, afu uta search. Hii haipo nani sana, yani kwa video zake ni unapata kwa shida sana, lakini unaona video zake sio kama vile Pixabay, kama Pexels iko kidogo. Let's say production. So unaona hizi video zake sio sana, yani ni tofauti na ile Pexels. Ukipress tu zinakupa relevant videos exactly. So unaona hapa inakupa hii production, unaweza ukatumia production, hair products. Ngoja I'll look for something alafu nitakutumia, nitatuma kwenye nani. Lakini so far unaweza kutumia what you have. Wewe video yako ulikuwa unataka ufanyeje Susu? Labda unieleweshe then I can give you an idea. Ufanyeje? Susu.
Mwalimu, no, ni Aika.
Ah, sorry, sorry, sorry. Aika. Susu umenikaa sana mdomoni. Aika.
Mimi si nilikuwa nataka kutell a story ya jinsi ya nilivyogundua kwamba nina fibroid.
Okay.
Yeah.
Ngoja I'll look into that. Then I'll get back to you.
Sawa.
So sasa hivi mko confident kufanya behind the scene content? Mko confident kufanya behind the scene content?
Ndio. Mwalimu, behind the scene ndo unamaanisha content zipi hizo? Labda the way.
Okay, behind the scene ni zile video ambazo tunaonyesha what happens behind. Yani mfano kama wewe Susu Organics unaweza kutuonyesha jinsi unavyofanya production ya bidhaa zako, kuanzia unavyoenda kufuata malighafi zako, changamoto maybe sometimes unazopitia, sijui maybe saa ingine labda umeme unakatika, labda sijui mashine inaharibika. Yani vile vitu ambavyo ni real and unfiltered, yani vinaonyesha the real you, yani si unanielewa?
Nimekuelewa. Kuna muda formula inakataa kubalance, pH haikamati.
Yeah. Ehe, si unaona? Kwa hivyo ni vitu vyote tunatuonyesha. Kama niliona ni Jago sijui nani. I really love the idea. I really love the idea. Anatuonyesha jinsi ambavyo naona hakutuma hapa, lakini alitumia nadhani private. Mteja wake alihitaji nani, yuko mbali, ana mtoto, kwa akatuonyesha amepanda bajaji, ameshuka, ameenda, amepanda. Kwa hiyo ile inatupa watu sasa kwamba yaani huyu mtu anaenda above and beyond kwa ajili ya, yes, Janet. Yaani huyu mtu anaenda above and beyond kwa ajili ya kulinda tu kwa ajili ya mteja wake. Inajenga ile, okay, inajenga trust kwamba huyu mtu ni reliable. Why? Kwanza ameweka story. Kwa hiyo tumeelewana. By the way, hongera sana Janet, I loved that. It was really nice. Aika, mwana mwenye,
For me, behind the scene, inabidi ni tell a story of
yes.
the whole day activity, kuanzia napoamka na mtoto, what I do, da da da, nafanya nini.
Yes. Unaweza ukashare.
Okay, sasa hiyo is it sio kwamba iko too early kuwaonyesha watu?
Yeah.
Yeah, nitawaonyesha, lakini naona kama vile nikionyesha hiyo it's like okay, nimesha the whole sijui nikwambieje, nisemeje, yani watu watakuwa kama hawako interested tena, yani ku
Okay. Unajua the idea of content is the idea of behind the scene is to show people, well, you went through fibroid, right?
Yeah.
Behind the scene, it can be something like, we're not doing pretend, but we are doing pretend kwamba like maybe kama you're not really comfortable sasa hivi, unaweza ukafanya something like maybe what you were going through kipindi kile una experience fibroid.
No, don't get me wrong, sio kwamba siko comfortable.
Eh?
Naona ni kama nikishare hicho sasa hivi, ile motivation ya watu tena kuangalia the whole story, yani kwamba vile inapotea, wameshajua, wanakuwa wanashajua kila kitu, the whole thing.
Okay, what you can do, like how you can, the story ambayo unaweza ukaweka, unaweza ukasema let's say maybe day in the life of a mama ambaye amefight fibroid, just to bring in people kwamba okay, sio umenielewa? Yes, unaweza ukatuonyesha maybe routine zako, maybe ulikuwa unafanya nini, sio specifically unaweza kumuonyesha mtoto, sio lazima. Na kama unaona it's too early, unaweza kuonyesha what you did, let's say maybe the whole stress.
Okay. Actually, hizo video nimeshachukua zote leo, like process yote ni kuziunganisha tu.
Okay, then do it. Na wala huhitaji B-rolls, sio lazima kuweka B-rolls.
Yeah.
Kama you're finding, just find, kwa sababu B-rolls sio lazima mpaka uweke mtu, hata wewe mwenyewe unaweza kujitengenezea B-rolls. Unaweza kuwa ukakaa kipindi kile nilikuwa na stress, ukachukua tu video huko, tayari hiyo ni B-roll. Au kipindi kile nilikuwa napata shida, sijui maybe kulala, unaweza kukata. Yani content is just, you can make everything content. Kama ambavyo unavyoenda kusearch kule, unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe. Maybe kama uko na mawazo, unaweza ukakaa, unashika kikombe chako cha chai, umekaa tu hivi, unajichukua video.
Sawa sawa, nimeshakuelewa. Gosh. Asante.
Nani mwingine ana swali anahitaji clarification? Yaani tusisahau kutuma hiyo video waonyeshe an idea. Tuko kwa wote tuko vizuri basi naomba mmefanya hiyo behind the scene content, alafu mtumie hook. Nataka hook ambayo itakuwa interesting. Sawa eh? Na muhakikishe mnaweka text, mnaweka maneno hata sekunde 5 tu mwanzo wa video, na hakikisheni video zenu zisizidi at least 60 seconds, sekunde 60 tu, sababu nilisema video ikiwa ndefu zaidi hautoweza kuupload Instagram. Hata nani TikTok I think unaweza kuweka ndefu zaidi, lakini Instagram inakuwa ni 60 seconds, sekunde 60 tu. Tuko pamoja? Susu.
Mwalimu, mi nina swali na dhani naweza nikasema sijui ni tofauti na mada ya leo. Nilikuwa naomba unifahamishe kuhusu video za pale kwenye CapCut, eh?
Aha.
Mfano kama nikitaka video yangu iende haraka au video yangu iende taratibu,
Haya.
hapo ndo sijajua kuweka ile speed, kupunguza. Nataka nionyeshe video inaenda haraka haraka, nataka nionyeshe video inaenda taratibu.
Haya. Ngoja tufanye, it's just quick, wala sio kazi. Ngoja ni share screen hapa mara moja. To assume, naona screen yangu eh?
Ndiyo.
Tunatumia ile ile video yetu ya Haira Glassware. Sawa. Tutabonyeza hii, then tuta scroll hapa. Unaona hii speed? Utaibonyeza. Sasa kwenye speed, excuse me, kuna hii option ya normal, kuna hii ukiweka inaenda yenyewe, lakini tu assume sisi tunataka kutengeneza speed yetu wenyewe. Sawa? Unaangalia sasa ni kipande gani unataka ufanye iwe speed, kwa sababu video pia, video nzima ukiifanya slow motion inaboa. Kwa hiyo kama nilivyoelekeza, split, una split video yako. Sawa? Kwa hiyo tuseme mfano nataka tu hapa iwe slow, uta split hapo. Kwa hiyo inamaanisha video hapo unaona imeshakuwa divided, eh? Kuna kipande hichi na kuna kipande hichi. Kwa hiyo tutakibonyeza kipande hichi, tutakuja kwenye speed, tutabonyeza normal. Unaona hapo? Ukipeleka huku, unaona inazidi kuwa kwenda haraka haraka. Unaona? Unaona? Alafu inarudi. Tunabonyeza kile kipande, nataka iwe slow motion. Slow motion unapeleka huku. Unaona? Inakuwa slow motion. Unaona? Ukizidi kupunguza inakuwa slow motion, slow slow. Unaona? Unaona? Umeelewa Susu? Au nani tena?
Nimeelewa, nimeelewa mwalimu.
Okay. Kwa hiyo hivyo na unaweka, unaweza ku adjust speed kwenye video yako. Kile kipande unachotaka kuweka speed unakisplit, alafu vingine unaacha ambako pawe hivyo hivyo. Haya. Kwa hiyo hiyo ndo naomba mfanye hiyo assignment. Kama una swali, una changamoto yoyote, kama kawaida msite kuuliza. Yeah. Kwa hiyo niwatakieni usiku mwema, tukutane Ijumaa. Sawa?
Sawa, bye mwalimu.
Sawa mwalimu, na wewe usiku mwema.
Asante. Lydia, nimeona umenyosha mkono.
Bahati mbaya mwalimu.
Haya. Haya jamani, siku mwema. Take care.
Haya, bye bye.
Haya.